Miundombinu bora, matokeo mazuri na walimu wenye ari ni vigezo vitatu vya juu kati ya nane ambavyo wazazi huvitumia kuchagua shule bora kwa ajili ya watoto wao. Hii ni kwa mujibu wa utafiti wa Sauti za Wananchi wa mwaka 2017. Hata hivyo, mwalimu huyo huyo ndiye mtuhumiwa wa kwanza matokeo ya wanafunzi yanapokuwa mabaya.
Kumekuwa na utaratibu wa viongozi wa serikali, hususan wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na kadhalika, kuwavua madaraka walimu wakuu wa shule au walimu pale inapobainika kwamba shule zao zimefanya vibaya, bila kuangalia mazingira ya kufundishia na ya kujifunzia.
Makala hii ikauendeleza mjadala huu nje ya bunge kwa kuyaangazia mazingira ya walimu na changamoto wanazopitia.
Kuna watu ambao ni watu wanapaswa kuzingatia. Mimi mwalimu nitaplay part yangu kufundisha mtoto, lakini pia mwanafunzi lazima ajue yupo shuleni kwa ajili ya nini, na sio mwanafunzi tu, hata mzazi anapaswa kujua kwamba ni jukumu lake kuhakikisha kwamba mwanae anafanya vizuri katika masomo yake. Lakini some of the parents, they don't care about their kids. Mtoto akishampa uniform kuja shuleni basi.
Wanafunzi wakifeli, point ya kwanza ni walimu ndio wanastahili, lazima, kwa sababu lazima kuwa kuna mtu wa kuwajibika. Lakini na sisi kwa upande mwingine tunawawezesha vipi hao walimu kuweza kuwalea na kuwa guide hao wanafunzi? Tunawasimamiaje? Tunawasaidia na changamoto zao ili tu wawe na mazingira mazuri ya kufanya nini? Kwa sababu tunajua akiwa na mazingira mazuri, akiwa well equipped kama mwalimu, basi watoto wetu watakuwa na faida kubwa sana. Na mwalimu hawezi kumwelekeza mwanafunzi vizuri kama yeye mwenyewe hajapewa uwezo ama mazingira ya kuweza kumwelekeza yule mwanafunzi vizuri.
Je, msimamo wa serikali ni upi juu ya kumchukulia hatua mwalimu kwa kosa la matokeo mabaya ya wanafunzi?
Kwanza mimi sio muumini wa jambo hilo, na ndio maana katika vipindi tofauti nimetoa maelekezo hasa katika ngazi zangu zote za chini. Walimu ni binadamu, wanataka kuheshimiwa, na siku zote huwa nasema tusiwe na tabia za kudhalilisha watu. Binadamu ukimdhalilisha mtu na wewe siku utakuja kudhalilishwa. That is a natural principle ipo. Mwalimu inawezekana amefanya makosa, awajibishwe kwa utaratibu wa makosa yake aliyofanywa. Sisi tuna utaratibu wa STK, sheria, taratibu na kanuni. Lakini sio mwalimu mwanafunzi amefeli eti mwalimu no, huo sio utaratibu. Jambo tuwape moyo, tutafute sababu ni nini, tuijengee misingi ya sababu, tuweze kuboresha elimu iweze kusonga mbele. Isipokuwa ni waombe ni walimu kwamba lazima nao wajitume kwa kadri iwezekanavyo kwa sababu kama waache kumbukumbu legacy, wanafunzi wakumbuke nimesaidiwa na mwalimu fulani. Hilo ndio kitu cha kufanya.
Katika kutekeleza hilo, Novemba 18 mwaka 2018, serikali ilitoa maelekezo kwa barua kwa makatibu tawala wa mikoa na wilaya na wakurugenzi wote kuhakikisha mwalimu haadhibiwi kwa sababu ya matokeo mabaya.
Kama kuna mwalimu mkuu yoyote ambaye ametenguliwa kwa kigezo cha matokeo, aje, sisi tupo kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini vinginevyo nakubali kwamba tuna shule zaidi ya 1000 ambazo uwiano wa mwalimu kwa wanafunzi ni zaidi ya watoto 117. Zipo shule za kutosha. Na tunatambua, na ndio sababu tunasema kabla hatuja wa victimize hawa walimu wakuu na walimu waliokuwa wanafundisha, ni vizuri tukajua historia vizuri ya shule na nature ya darasa lilokuwa nalo lilikuwa ni vipi.
Ni wajibu wa wadau wote wa elimu kuunganisha nguvu ili kumsaidia mwalimu ambaye ni mwakilishi wa moja kwa moja shuleni. Faraja Sendegeya, Makala ya Ufunguo.